Ulimwengu unabadilika sana, uchumi nao unabadilika. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila leo kunatokea mabadiliko, na mabadiliko yale yanafanya kwamba uchumi upate kuzorota kwa wamoja wenye vipaji, lakini kwa wengine inaonekana kama ni fursa. Sasa unachostahili kujua ni kwamba unapokuwa kwenye ulimwengu unaobadilika, vipaji vyako pia vinaweza vikaendana na ule ubadilikaji ambao umefanyika. Yale mabadiliko ambayo yamefanyika, vipaji vyako pia vinahitaji kuendana na uhitaji uliopo kwa sasa. Sasa nikukaribishe katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza ukapata hekima ya kila siku na mafundisho mbalimbali yanayoweza kukusaidia ili upate kufikia kilele chako cha mlima wako wa mafanikio. Naam, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote. Karibu. Mabadiliko wengi wanayakataa. Wamoja wanayapokea kama fursa, lakini wengine wanayapokea kama vile adui. Na ninataka ubadilishe mtazamo, kwa sababu kubadili mtazamo inawezekana. Tunapoishi na tunapoelekea kwa sasa, kila mwaka, kila baada ya miaka miwili, kila baada ya miaka mitatu minne, kutatokea tu mabadiliko, hasa katika nyanja zote. Na kwenye uchumi, mambo yaliyokuwa yakiingiza fedha hayaingizi kama yalivyokuwa yanaingiza katika miaka ya zamani, kama watumiaji wa vipaji hawabadili mtindo wao wa kuingiza fedha. Ninachosema ni nini? Kipaji chako kinaweza kikawa kilikuwa na mtindo fulani ambao ulikuwa unaingiza pesa kwao, lakini inafika kipindi ambacho lazima kuwe mabadiliko, na mabadiliko yanapotokea, wewe mbeba kipaji, wewe mbeba maono, lazima ujifunze mabadiliko yaliyofanyika ni mabadiliko yapi, ili kwamba upate kujua unaendaendaje na yale mabadiliko yaliyofanyika. Lakini kuna wengi waliona makosa, na wanapokuwa na vipaji vyao utawasikia kila mara wakisema, zamani sisi tulikuwa tunatumika hivi na hatuwezi kubadilisha. Sisi hatuwezi kubadili ule mtindo. Unasikia zamani tulifanya hivi, au zamani ilikuwa bora, zamani watu walinunua hivi. Lakini uchumi hauulizi kama unapenda mabadiliko au hapana. Mabadiliko yakifika, uchumi nao unaenda na mabadiliko. Uchumi unasonga mbele. Kwa hiyo mwenye kipaji, mwenye akili ya ukuaji hujiuliza, mabadiliko haya yamenipatia fursa gani? Hiyo ndio tofauti ya mtu anayelalamikia mabadiliko na mtu anayetumia mabadiliko. Usiulize teknolojia imeniletea nini au imeniondolea nini tafadhali, bali ujiulize teknolojia ni nini ambacho inanipa ambacho sikuwa nacho zamani. Huenda imekupa soko mpya, au huenda imekupatia hadhira mpya, au huenda imepunguza gharama, huenda imeongeza kazi yako, au tuseme kasi ya kazi yako. Nilikuwa nikizungumza na kijana mmoja ambaye alikuwa anazungumza kuhusu AI. Anasema ya kwamba hawezi kutumia AI. Lakini nilikuwa tunamshangaa kwa sababu nakumbuka kuna watu ambao miaka ya zamani, miaka 10 iliyopita, walikuwa wanazungumza kusema kwamba Facebook ni mambo ya mnyama. Wengine walikuwa wanasema ya kwamba WhatsApp hawawezi kuitumia, na kuna watu ambao mpaka sasa hawawezi kutumia WhatsApp, hawawezi kutumia Facebook kwa sababu wao mwitikio wao katika mabadiliko yale yaliyofanyika hawajakubaliana na mabadiliko yale. Sijui kwamba wanasubiri malaika waje mbinguni ili wawakumbushe kwamba katika kitabu cha Danieli 12 fungu la 4 Biblia inasema ya kwamba maarifa yataongezeka. Sasa ni wajibu wako kuyatumia maarifa kwa faida yako ili kipaji chako upate kukigeuza kwa ajira. Unaonaje ikiwa hata wale wanaojiita wachungaji nao wameshakuwa na page za Facebook, wameshakuwa na channel za YouTube, na kweli kazi inaenda kwa kuwa wako watu wengi ambao hawawezi kufika kanisani ila wanajifunza kupitia mitandao. Kwa hivyo usijidanganye kusema ya kwamba mabadiliko yakitokea wewe huwezi kufuata yale mabadiliko. Mabadiliko mengine yamekuja kama fursa kwa watu wengine, tena pia kama fursa kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Kuna wale wanaotumia vibaya, ndio tunakubali, lakini kuna wale ambao pia wanatumia vizuri. Sasa tuzungumzie uchumi unaobadilika katika wale wabeba vipaji. Kuna kitu ambacho kila mara ninakirudia ninaposema usiache kujifunza. Usiache kujifunza. Unajua kwamba mtu mwenye kipaji cha kuzungumza anaweza kujifunza public speaking.
Mtu mwenye kipaji cha uandishi anaweza kujifunza elimu ya kuwasilisha ujumbe wake kupitia maandishi. Kuna jambo moja muhimu sana ambalo usiache nalo, ni usiache kujifunza kila mara katika ulimwengu huu unaobadilika. Ukiacha kujifunza, huwezi kuingiza fedha kama ulivyokuwa unaingiza hapo kabla. Wakati ambapo mabadiliko yanapotokea, lazima kuwe kitu ambacho kitabadilika. Sasa kuna makosa matano hivi ambayo ningetaka uyaone ambayo wanayafanya watu wenye vipaji pale ambapo uchumi unapobadilika, na hili nataka ulipitie pamoja nami, usiende haraka sana. Kuna makosa matano ya mwenye kipaji katika uchumi unaobadilika. Kosa la kwanza ni kushikilia njia za zamani. Unashikilia njia za zamani. Kipaji ulicho nacho hakiwezi kukupa mapato katika uchumi unaobadilika ikiwa utashikilia njia za zamani. Labda tu nikupe tu mfano. Tuchukue mfano wa fundi cherehani Tailor ambao hawa ni washona nguo. Fundi cherehani wa zamani ambaye ulikuwa na mitindo ile ya zamani, una ile mitindo ya zamani ya kushona mavazi, halafu ndo ile ulikuwa unaijua wewe, na mpaka sasa katika mwaka wa 2026 wewe unafanya kama vile aliye katika miaka ya 1900 hivi. Unadhani utapata wateja kweli? Hapana, haitawezekana. Tuko kwenye ulimwengu ambao umebadilika na mitindo inabadilika kila mara. Nenda pamoja na mabadiliko, ujifunze kitu kipya. Acha zile njia za zamani. Zile sio kwamba ni mbaya tu. Sio mbaya. Zilikuwa nzuri katika kipindi kile. Lakini kipindi hiki kuna mitindo mingine ya kushona ambayo inahitajika. Wale walimu mliokuwa walimu miaka ya 1940, 1990 pale, kuna namna zingine za kufundisha leo katika miaka hii ya 2026. Wewe mfanyabiashara uliyekuwa unafanya biashara katika mtindo fulani katika miaka ile, leo hii kuna mtindo mwingine wa kufanya biashara. Uchumi umebadilika, maendeleo yamefika, usibaki na njia zile zile za zamani. Kosa la pili, wanakataa kujifunza teknolojia. Wenye kipaji wanaokataa kujifunza teknolojia mpya, wewe nataka uelewe hivi, tunavyoelekea teknolojia inarahisisha mambo mengi sana. Si lazima uwe mtaalamu wa kila teknolojia, hapana, lakini lazima ujue teknolojia zinazohusiana na kipaji chako. Narudia, si lazima uwe mtaalamu katika teknolojia za kila aina, hapana, lakini lazima ujue teknolojia zinazohusiana na kipaji chako. Fikiri kama mimi ambaye ni mzungumzaji, mimi ambaye ni mwalimu, ikiwa sijui kurekodi somo ni tatizo. Ikiwa siwezi kuweza kusimama mbele ya kamera ni tatizo. Hilo ni tatizo. Ikiwa siwezi jua namna ya kutafuta kitabu kwenye mtandao na nikidownload ni tatizo. Hilo ni tatizo na sio kawaida. Ikiwa nitategemea tu kwenda kwenye maktaba kila mara, siwezi enda kwenye maktaba kila mara kutafutana na vitabu. Kuna wakati mwingine ambapo niwe na maktaba yangu ya kielektroniki kwenye kompyuta yangu au kwenye simu yangu. Lazima ujifunze teknolojia mpya katika ulimwengu unaobadilika. Kosa la tatu ambalo wanalifanya wenye vipaji, kufikiri kipaji pekee ndicho kinacholipa. Kipaji chenyewe hakilipi. Hawalipi tu kipaji ulicho nacho. Watu hawalipi tu uwezo wako. Mara nyingi wanalipia matokeo ya uwezo ulio nao. Lazima matokeo yatokee. Hata katika ulimwengu unaobadilika, badilika pamoja na ulimwengu, ulete matokeo. Kosa la nne ni kutengeneza kitu bila kuangalia mahitaji. Usitengeneze vitu bila kuangalia ni akina nani watakao vitumia. Labda tu niseme kama mimi hapa nitengeneze masomo japokuwa sijakuwa na watu ambao ninadhani ya kwamba wanaweza wakafuata. Kila kitu huanza na mtu mmoja. Umepata mtu wa kwanza, tafuta wa pili, tafuta wa tatu. Nichukue tu mfano kama vile kwenye mitandao, ukiingia YouTube, unafungua channel ya YouTube, kuna mtu wa kwanza unayemlenga kwamba huyu ndiye atakuwa follower wangu. Katika mafollowers ambao nitakao kuwa nao, huyu atakuwa wa kwanza, ndipo wa pili, wa tatu. Unaanza kuambia watu na channel ya YouTube, tafadhali ingieni kwenye channel. Sawa.
Sasa kwa wale mnaokuwa na vipaji vya kutengeneza na kubuni vitu, hakikisheni kwamba unabuni vitu ambavyo vinahitajika. Usifanye vitu ambavyo hakuna mtu atakayevihitaji wala hakuna atakayevinunua. Kosa la tano ni kuogopa kuanza upya. Mabadiliko yanaweza kukulazimisha kujifunza njia mpya za utumikaji. Usione hilo kama ni kushindwa, hapana. Wakati mwingine ni hatua ya pili ya ukuaji wa kipaji chako, na ndio maana unawakuta watu walio na makampuni makubwa hujitahidi kwamba wafanyakazi wao wapate masomo kila mara za kuwaweka update kusudi biashara zao ziende kwa haraka. Wewe toka ulipomwajiri mtu katika kufanya kazi, hujawahi kuhakikisha kwamba alipata mafunzo ambayo yanaweza kumsaidia ili afanye biashara yako vizuri. Wewe unaenda na mazoea yale ya zamani. Umemweka pale kwenye store yako anafanya biashara sawa, umeweka kwenye kampuni anafanya biashara yako sawa. Sasa inaomba ifikie kipindi ambacho unampatia mafunzo. Kama ni mwalimu unalipa mwalimu anamfunza. Kama ni programu yoyote kwenye mtandao yenye iko online, mwambie ajifunze namna ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo inabadilika na vitu vinabadilika. Sasa chukua kipaji chako na ujiulize maswali matano yafuatayo. Kwanza, kipaji changu ni kipi? Kipaji changu ni kipi? Je, kweli ni hiki ambacho ninachodhani kwamba ndicho kipaji changu? Ndiyo, sawa, jiulize hilo swali. Pili, ni tatizo gani ninaweza kutatua kwa kutumia kipaji changu hicho katika uchumi huu unaobadilika? Tatu, jiulize watu gani wanahitaji suluhisho hilo? Na swali la nne, uchumi wa leo umebadilisha nini katika mahitaji yao? Na swali la tano, ni teknolojia au ujuzi gani ninaohitaji kuongeza ili kipaji changu kiwe na thamani zaidi? Ukiweza kujibu maswali haya kwa uaminifu, utaanza kukiona kipaji chako kwa mtazamo tofauti na ulivyoanza kuona. Ndugu yangu unayenisikiliza siku ya leo, usiogope mabadiliko ya uchumi yanapotokea. Ninajua mwanadamu ni adui wa mabadiliko kwa sababu huwa tumeingia kwenye comfort zone, hatutaki kutoka hapo. Ni kama vile tumefungiwa kwenye gogo fulani, tumefungiwa kwenye basketi fulani hivi, alafu tunakaa mle ndani. Sasa mabadiliko usiyaogope. Mabadiliko yanaweza kuonekana kama tishio, lakini kwa mwenye kipaji aliye tayari kujifunza yanaweza kuwa mlango wa fursa mpya. Ukumbuke kipaji kisichoweza kukua, yani kwa maana ya kukomaa, kinaweza kubaki uwezo tu ambao uko tu ndani yako, na kipaji kinachojifunza kinaweza kuwa ni ujuzi kila mara. Na ukumbuke kipaji kinachotatua matatizo ndicho kinachoweza kutengeneza thamani, na hapo ndipo uelewe ya kuwa kipaji kinachoweza kuendana na mabadiliko ya soko hicho kinaweza kufungua milango mpya ya kiuchumi. Kwa hiyo usijiulize tu kipaji changu kinaweza kunipa nini, bali ujiulize katika uchumi unaobadilika kipaji changu kinaweza kuwasaidia watu kwa namna gani? Sasa mimi ni Zakaria Biyumanine. Nikukumbushe, unapogundua namna ya kutumia kipaji chako kutengeneza thamani kwa wengine, ndipo unapoanza kuelewa nguvu ya kipaji katika uchumi. Mimi ni mjenzi wa vipaji kama wewe ulivyo mjenzi wa kipaji. Ninaamini tutakutana kwenye kilele chako cha mlima wa mafanikio. Naam, kwa sababu mafanikio ni haki ya wote. See you. Lakini jifunze.